Leo nataka tuiangalie MP3. Video nyingi nimekuwa nikieleza namna ya kuunganisha MP3, lakini hatuelewi MP3 kama MP3 yenyewe inafanyaje kazi. Na watu wengi wanadhania kwamba MP3 inatoa sauti, kitu ambacho sio. Sauti inakuwa inatoka sehemu nyingine tofauti. Ila MP3 kama MP3 yenyewe inakuwa ipo programmed. Yani ishawekwa program, ishawekwa vitu tayari. Na vitu vyenyewe vinakuwa programmed kwenye hii hapa IC. Kama tunavyofahamu IC kama IC ambazo zinakuwepo kwenye vitu hivi tunavyotengeneza vinakuwa tayari viko programmed kwa ajili ya kufanya kazi fulani. Kwa hiyo hii IC inakuwa imeshakuwa programmed kwa ajili ya kudisplay hapa mbele, kudisplay FM, kudisplay labda Bluetooth, kudisplay labda aux, vitu kama hivyo. Labda twende tu tuione. Umeona? Kwanza kiwasha kabisa na kuandikia pale hi. Tuone. Inakuandikia hi. Alafu inakuja Bluetooth. Tayari ipo programmed. Ishapangwa hivyo kwamba itaanza hi, itakuja Bluetooth. Haiwezi kaanza vice versa, labda ikaanza hi ikaja FM. Otherwise ikawa programmed namna hivyo, yani tayari ishawekwa hivyo. Baada ya hapo ukiminya ndio inakuwa inabadilika kama FM inabadilika kwenda line. Vitu kama hivyo hapo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa tayari viko program na hii hapa processor. Hii viko program kwenye hii hapa IC. Alafu kisha baada ya hapo sauti inakuwa inatoka sehemu nyingine. Hii kazi yake ni kukupeleka unapotaka wewe kulingana na jinsi ilivyo programiwa humu kwenye hii IC. Sauti inaweza ikawa imetoka kwenye flash. Vitu unaweka kwenye flash, nyimbo zako, stori zako, vyote unaweka kwenye flash. Kwa hiyo utaenda sehemu ambayo tayari imeshaprogramiwa huko. Kwa mfano hapa bahati mbaya inakuwa haionyeshi, ila kuchomeka tu flash itaama tu kwenda sehemu ya USB. Alafu itaanza kuonyesha vitu ambavyo jinsi vitu ambavyo wewe umefanyaje umevitaka. Ndio sauti inatokea sasa huko kwenye flash. Kama ni Bluetooth inakuonyesha tu sehemu ya Bluetooth. Haihusiani na sauti kabisa. MP3 haihusiani na sauti. Haina sauti yoyote. Ila ukishaka kwenye Bluetooth sauti sasa itategemeana wewe Bluetooth yako utakayokuwa umeiunganisha na mziki, na sauti itatoka huko kwenye simu ama ni kompyuta, ndio itatoka sauti huko. Hivyo hivyo kwenye aux na FM pia. FM tayari ipo humu, lakini sauti hii haina sauti, ila ina IC hii hapa inakamata yale mawimbi, ile zile wanasema masafa ya FM. Ikishakamata kulingana na yale masafa ndio sauti zinatokea huko. Nadhani tutakuwa tumeshaelewana. Asanteni.